Mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Taifa, Mheshimiwa Hawa Ghasia amesema vitendo vya udhalilishaji wa kingono na ulawiti dhidi ya wanawake na watoto vinapaswa kudhibitiwa haraka iwezekanavyo. Ametoa rai hiyo Agasti 14 mwaka huu 2024 alipohutubia mkutano wa hadhara huko kijiji cha Mwazimbi wilaya Itilima mkoani Simiyu, akiwa kwenye ziara ya UWT Taifa ya kukagua ujenzi wa miradi ya maendeleo, ambapo amehimiza wahusika wa unyanyasaji wa kijinsia ni lazima wakabiliwe na shinikizo la sheria. Hii ni STV.
La kubaka watoto mpaka wa miaka 6. Hatujui ni shetani, hatujui ni tamaa, hatujui ni nini. Hivi kwa mtoto kule, baba mtu mzima, unafuata nini? CCM oye! Ndugu zanguni, kesi polisi ni nyingi, na ukizifuatilia kesi zile, waliofanya mambo yale ni ndugu wa karibu, baba mdogo, kaka, mjomba, shemeji. Niwaombe wakina mama, wageni majumbani kwetu tusiwalaze na watoto wetu wadogo, hata kama ni kaka yako. Tunaelewana? Hata kama ni shemeji yako usimlaze na mtoto wako. Kama nyumba haina nafasi, wageni ni wengi, vyumba viwili mjigawe, chumba kimoja walale wanaume, chumba kimoja walale wanawake. Tulinde watoto wetu wa kike na wa kiume. CCM oye! Lakini dunia pia, ndugu zanguni, imeharibika. Wenzetu wanaojifanya wameendelea, sasa hivi unaweza ukaenda kwenye mkutano, mtu akakwambia naomba nimtambulishe mume wangu. Anayesema anataka kumtambulisha mume wangu, mtambulishaji ni mume, anayetambulishwa ni mume, au mume ni mke na mke ni mke. Ndugu zanguni, hakuna dini wala kabila Tanzania inayoruhusu mwanaume na mwanaume kuoana, mwanamke na mwanamke kuoana. Hizo ni laana ambazo wenzetu huko na wanataka na sisi tuige. Lengo lao kizazi chetu kiishe. Hivi mume na mume mkioana mtazaa? Mke na mke mkioana mtazaa? Wametafuta kila njia ya kutumaliza, wameshindwa. Sasa wanataka kutupeleka huko, tusikubali. CCM oye! Wamefikia mahali wanapenyeza penyeza mpaka kwenye vitabu, kwenye mashule huko wanataka kuwafundisha watoto wetu. Tuwe waangalifu wa kulinda watoto wetu. CCM oye! Kule kwetu kuna mwalimu amefungwa miaka 30. Mwalimu wa shule ya sekondari anachukua wanafunzi wake anawaomba wamwingilie. Tumefikia huko. Mtoto anafika nyumbani amelewa, wakimsemesha eleweki. Baada ya kumdadisi wanagundua kwamba mwalimu anafika anamlewesha mwanafunzi alafu anamuomba amuhudumie. Jamani, tuogope kabisa kuwaacha watu wazima na watoto wetu. CCM oye! CCM oye! Lakini pia kumeingia wimbi la wizi wa watoto. Hata Dar es Salaam watoto wanaibiwa, wakipatikana wameshanyofolewa viungo, hatujui vinapelekwa wapi. Niwaombe wazazi wenzangu, tuwe walezi kwa watoto wetu. CCM oye! Niwaombe kina baba, mnatuoa kwa mapenzi, mkiwa mnatupenda, lakini baadaye mnatuona si tumebadilika, tumekuwa na vitambi kama nyinyi. Badala ya kuturudisha kwetu au kuachana kwa wema, mnatung'oa meno, mnatutoa macho, mnatutia ulemavu na wengine mpaka mnafikia kutuua. Juzi tulikuwa Magu, mtu kamcharanga mke wake kama nyama buchani. Wanaume mmefikia huko jamani?
Kina baba, mbona mmetoka kwenye watu? Mbona hamuitikii? Mume mke hapigwi kwa gongo. Tumeelewana? Kina baba, mke hapigwi kwa gongo wala fimbo, anapigwa kwa ncha ya kanga tena mpya, anapigwa kwa kitenge cha waksi kipya. Akikukera zaidi mpige kwa tiketi ya ndege kwenda Dar, akirudi penzi litarudi kama zamani, mambo yatarudi. CCM oye! Lakini na vijana, kama umemfukuzia binti hakutaki, tafuta mwingine. Hivi ukiwa na safari ukikosa bodaboda moja safari inaisha? Si unachukua bodaboda nyingine? Na kina dada na sisi wanawake tuko wengi, hata sensa ya watu inaonyesha sisi tuko wengi kuliko nyinyi. Sasa ya nini kuuana? Kama huyo hakutaki, tafuta mwingine. CCM oye! CCM oye! Na sisi akina mama, unapokwenda kuolewa unajua unaenda kufanya nini, si ndio? Uendi kuosha vyombo, si ndio? Wala kupika wala kusafisha nyumba, si hata dada wa kazi anaweza. Sasa tukafanye hiyo kazi. CCM oye! Sio leo kichwa kinauma, kesho mgongo, mguu, sababu haziishi. Nao ni unyanyasaji wa kijinsia. CCM oye! Ndio maana wakati mwingine tunawapa hasira kina baba mpaka wanatupiga, wanataka kutuua. Wapeni haki zao. CCM oye! Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana sana.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.